2016, 17 na 2018 pale ni miaka ambayo Diamond Platnumz alifanya mambo makubwa sana katika muziki wa Tanzania. Na of course kama unakumbuka vizuri kipindi kile Diamond Platnumz alifanikiwa kufanya collaboration na wasanii wakubwa sana kutoka Marekani. Hapa kuna Ne-Yo, kuna Omarion, lakini pia kuna Rick Ross. Na of course kama unakumbuka vizuri haswa 2018 pale Diamond Platnumz aliachia ule wimbo unaitwa African Beauty, na ule wimbo kila sehemu ambayo ulikuwa unaenda kipindi kile lazima uweze kusikia wimbo huu wa African Beauty. Hii ilimpa Diamond Platnumz nguvu kubwa sana, na hapa Tanzania alikuwa hana mshindani kabisa. Lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba kuanzia 2021 pale ni kama Diamond Platnumz alipunguza yale makali ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma. Kipindi kile msanii Diamond Platnumz akitangaza nyimbo yake moja, akitangaza anatoa wimbo, basi Instagram itachafuka na mitaa itachafuka kweli kweli. Lakini ilipofika 2021 22 pale msanii Diamond Platnumz alikuwa ametulia sana. Watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz alipoanza kudeti na Zuchu kidogo nguvu ya muziki ilikuwa imepotea, japokuwa bado ana jina kubwa sana, lakini muziki wa Diamond Platnumz kidogo alikuwa amebezi sana na hapa Tanzania, na hata collaboration za Marekani huko zilipungua kidogo. Ni tofauti kabisa na miaka ya nyuma pale. Hivyo watu wengi walikuwa wanamsihi sana Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz sasa hivi itabidi uweze kuwa katika level za Davido au level za Wizkid, kwa sababu hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana Afrika na vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz akasema subirieni, kuna vitu ambavyo nakuja kuwaonesha vizuri kabisa. Leo hii hapa kuna video ambayo Diamond Platnumz ameipost na warembo huko Italy, na hawa warembo wote inaonekana kabisa kwamba wanamkubali Diamond Platnumz. Hivyo hii ni wazi kabisa kwamba nyota ya Diamond Platnumz ya 2017 ya 2018 sasa hivi imerudi, na sasa hivi msanii Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanasikilizwa sana kutoka East Africa. Hivyo pengine akiendelea hivi, akiendelea na kasi ambayo msanii Diamond Platnumz ameanza nayo sasa hivi, basi moja kwa moja itakuwa ni rahisi sana kufikia level za Wizkid au level za Davido. Unajua msanii Diamond Platnumz anaweza kufanya jambo lolote kubwa na itakuwa ni rahisi sana kwake kumshinda hata Davido, kwa sababu yeye anakuwa na manjonjo mengi sana. Hivyo watu wengi sana wana hamu kuona kwamba mwaka huu Diamond Platnumz utaishaje, kwa sababu hadi sasa hivi ni vitu vizuri sana ambavyo vinaonekana huko Instagram. Diamond Platnumz ameposti video hii hapa akiwa na warembo wa kutosha kabisa, wote wanamshobokea na vitu kama hivi. Na hapo chini basi tukutane kwa pamoja na utaniandikia comment yako yoyote kuhusiana na furaha yako kuona kwamba Diamond Platnumz anakuwa na mvuto mkubwa sana huko nje ya nchi, huko Italy, na watu wengi wameanza kumkubali kwa kasi sana Diamond Platnumz. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea story na habari mbalimbali. Asante sana.